Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa PAA TV, hewani hapa niko na mtumishi wa Mungu. Atajitambulisha na majina yake na atasema wapi alipo na huduma zake, atatambulisha na atatambulisha kanisa lake pia, anapatikana maeneo gani. Mimi hewani hapa ni Mr. Pa. Niko online live YouTube channel yangu. Ni mtumishi wa Mungu hapa, tumepanga nimfanyie interview ya moja kwa moja, na hapa alipo anasema kwamba yuko katika maombi, mkesha wa maombi. Mtumishi wa Mungu,
Naam baba.
karibu sana katika kipindi hichi hapa. Sasa hivi ni saa 3:46.
Ndio.
Uko hewani sasa. Hebu jitambulishe, wewe ni nani?
Amina. Labda tu niseme Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, amina. Umekusikia mtumishi wa Mungu.
Basi ni kwa jina langu naitwa Samuel Samson Moleli, ni mwenyeji wa Arusha.
Naam,
Niko hapa Singida Mgandu, pande za Manyoni Tigi.
naam, naam,
Niko hapa Mgandu kwa habari ya neno la Mungu na maombezi kwa huduma za kiroho za kuhusiana na neno la Mungu.
naam,
Huduma yangu mimi ni ya utumishi kwa njia ya mahubiri.
naam, naam, Pastor.
Mimi ni mchungaji ambayo ninafanya huduma na kanisa la FPCT.
Mtumishi, kanisa hilo liko linapatikana wapi? Hapo ulipo au uko Arusha?
Kanisa linapatikana kwa eneo nililopo ni sehemu ya Mgando, kijiji cha namba 4.
Okay, kijiji namba 4. Sawa
Kijiji cha namba 4 huku maeneo ya Manyoni Tigi.
sawa sawa, mtumishi.
Kwa sasa niko nje kidogo na eneo la kanisa, liko jirani na kanisa tu. Niko kwenye viwanja vya maombi.
Naam, naam, kwa muda huu.
Kwa muda huu nipo katika sehemu ya maombi.
Sawa sawa
Na nipo na watu kadhaa tunafanya ibada ya maombezi.
sawa sawa.
Mimi nikiwa mtumishi wa Mungu ninawafanyia maombi kwamba nimewatembelea kwa habari ya kuwaambia habari ya imani ya kumwamini na habari ya maombi.
Naam, naam.
Kwa ujumla nimewatembelea kuwafanyia huduma ya kiroho.
Mtumishi wa Mungu,
Ndio.
hizo huduma labda ulikuwa una maono gani, ndoto gani mpaka kufikia hapo ulipo?
Cha kwanza kabisa maono ya kihuduma nilikuwa nao tangu nikiwa bado mtoto mdogo. Maono yangu kubwa ni kuhubiri Injili na kufanya maombezi ndani ya kanisa la Mungu.
Sawa sawa mtumishi.
Na namshukuru Mungu kwa sababu amenifanikisha haya maono ambayo niliyekuwa nao bado mdogo, ninaendelea nao kufanya kazi ya Mungu.
Naam, naam.
Nikitembea pia sehemu mbalimbali. Kwa mfano 2014 mpaka 2016 nilikuwa Dar es Salaam,
Sawa sawa.
pande za Chanika huko Ilala.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, huko Dar es Salaam ulikuwa unaabudu katika kanisa lako binafsi au ni vipi hapo, ili tujue na anayekusikiliza atambue kwamba huyu mtumishi alianzia na kanisa lake ama umeanza kama muumini wa kawaida katika makanisa.
Of course nilianza kama muumini wa kawaida, lakini baadaye Mungu akaniinua nikawa nafanya kama huduma ya uinjilisti kanisani.
Naam.
Nilikuwa kwenye huduma ya JPMC, kwa maana yake jina ambalo kamili kwa Kiswahili ni Jeshi la Bwana.
Sawa sawa.
Nilitumika ndani ya ile huduma 2013 mpaka 2015,
Naam.
ambapo 2015 nilitaka nianze ministry ya kwangu binafsi.
Sawa sawa.
Nilianzisha ministry kwa muda mchache, nikafuata wito wa kuja Arusha,
Sawa sawa.
ambapo ni eneo la hapo ndiko nilikotokea.
Okay, mtumishi, in short, maana muda unatutupa mkono hapa.
Ndio.
In short, labda kwa sasa hivi kanisa lako, una kanisa lako binafsi sasa hivi au bado? Ndo bado?
Kwa sasa bado na kanisa langu binafsi kutokana na